Na fundisho kwetu sote. Kisa chetu cha leo, wapendwa wafuatiliaji, ni kisa cha kijana ambaye alijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzaliwa katika familia yenye uwezo. Kwa hivyo alisomeshwa masomo mazuri pale nyumbani, kisha baada ya kumaliza masomo yake ya juu akasafirishwa kwenda kujiendeleza kimasomo. Na hakika kijana huyu, wapendwa watazamaji, alizaliwa katika familia karimu sana. Ina maana familia yenye uwezo, naam, lakini hawakuwa kabisa wana sifa ya mabakhili, kwa sababu Muislamu hasifiki kabisa na sifa ya ubakhili. Basi Muislamu ni mkarimu anayejua hali za wanyonge, hali za masikini, hali za mafukara. Baba yake mtoto huyu mwenye kisa chetu, ndugu zangu Waislamu, alikuwa kweli ni mkarimu sana. Alijulikana katika jamii kwamba ni mtoaji kama vile upepo usiosimama. Jana huyu, ndugu zangu Waislamu, alienda miaka kadha kusoma katika nchi za nje, akafanikiwa kuleta certificate au shahada ya juu kabisa katika swala zima la uchumi. Ina maana amesomea uchumi, economy. Amerudi, ndugu zangu Waislamu, mara tu baada ya kurudi alimkuta kwamba baba yake amegawa mali zake katika sehemu tatu muhimu sana. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kutumia kuendesha maisha yake. Sehemu ya pili ni ya kuwekeza, na sehemu ya tatu ni sehemu ya kugawia maskini. Maana mali zake amezigawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya matumizi ya maisha, ya kuendesha maisha ya kila siku yeye na familia yake. Sehemu ya tatu, kama wanavyosema Waswahili, akiba haiozi, alikuwa ana akiba yake. Lakini pia sehemu ya tatu alikuwa amehusisha theluthi moja kamili ya mali zake iende kwa masikini. Jana wetu huyu wakati yupo masomoni huko nchi za nje, alikuwa mzazi wake huko nyumbani anaendelea na mfumo huu wa ugawaji wa mali zake katika theluthi tatu: theluthi utoaji, theluthi kuwekeza na theluthi ya sadaka. Hadi hapo kijana aliporudi nyumbani, wapendwa watazamaji au wapendwa wafuatiliaji, alikuja tayari ameshasomea vizuri economy, ameijua vizuri. Sasa kumbe, ndugu zangu wapendwa watazamaji, alipokuwa katika nchi za nje, kama vile pamoja na kuwa amefahamu vizuri uchumi, lakini pia ilikuwa kama itikadi yake imeathiriwa na kitu fulani, ufahamu wake wa dini kidogo umeathirika na kuwepo yeye katika mazingira ambayo siyo ya Kiislamu. Sallu ala Muhammad. Na kweli wapendwa wafuatiliaji, kijana huyu aliporudi nyumbani akamwona mzazi wake anaendelea na ule mfumo ambao tumeuzungumza kabla kidogo, jambo ambalo lilimshughulisha. Akaona kwamba baba yake anatoa mali na mali ambazo tungeweza kuzifanya kadha na kadha na kadha. Akamnyamazia muda. Mwisho siku moja akasema, mimi lazima nikae na baba nizungumze naye. Na kweli wapendwa watazamaji, huyo kijana akaenda kumsemesha baba yake na kumwambia, baba, mimi naona kwamba huu mfumo unaofuata muda mrefu hauko sawa kwa mujibu nilivyosoma mimi. Naam, theluthi ya matumizi ni nzuri, theluthi ya kuwekeza ni nzuri, lakini hii theluthi ambayo umeihusisha kwa maskini nafikiri kidogo ina mushkila, na kama itabaki utakuwa hauitoi, tutaweza kufungua miradi, tunaweza kuendesha mali, huenda tukawa tunafungua viwanda na mashamba mapya ambayo yangeweza kutuongeza na kuzidisha mali zetu. Lakini mzee huyu, ndugu zangu Waislamu, alikuwa na hima. Kwanza kabisa tumeona hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni ala albirri, katika wema, wattaqwa, na ucha Mungu, wala taawanu, wala msaidiane ala alithmi, katika maovu au uovu, waludwan, na katika uadui. Katika uadui kuwafanyia, kuwakatalia, kuwazuilia masikini ambao wanapewa muda mrefu na baba, kuwapa chakula, vinywaji, mavazi na mahitaji yao ya maisha.
Sasa kilichotokea ni kwamba ndugu zangu Waislamu, baada huyu kijana kumwambia mzazi wake maneno haya, kumwambia kwamba ile theluthi ile ambayo umeihusisha kwa masikini ingebaki au ungeizuia ukaacha kuwapa, ili tuweze kujijenga vizuri zaidi, tufungue branches, tufungue huku, tununue mashamba, tununue majengo, magorofa, ili tukae sawa. Mzazi wake akamtazama, kisha akamwambia, mwanangu, nitakuuliza swali. Nini tofauti katika kuzaa baina ya mbwa na mbuzi? Zingatia sana mpendwa mfuatiliaji, na msalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi. Anasema katika kuzaa jike wa mbwa na jike wa mnyama mbuzi, nini tofauti yao? Ni nani anayezaa zaidi? Mtoto akasema anayezaa zaidi ni mbwa. Utakuta mbwa anazaa watoto 6, 7, 10, lakini mbuzi anazaa sana sana watatu mpaka wanne au wawili. Mara nyingi mbuzi kama tunavyojua anazaa watoto wawili, mapacha wawili basi. Lakini sasa mzee alikuwa na hikma yake kubwa. Mtoto akasema anayezaa zaidi baba ni mbwa. Akamuuliza swali la pili, ni nani katika wanyama wawili hawa anayechinjwa na kuliwa? Akasema ni nani? Ni mbuzi. Bila shaka Idi baada ya Idi mabucha yamejaa mbuzi, huwezi kuta mabucha ya mbwa isipokuwa nadra, au mbwa anachinjwa kuliwa isipokuwa kwa watu nadra duniani. Akamuuliza swali la pili, lakini pamoja na kuwa mbwa hachinjwi na anazaa sana, katika mazingira unayoyaona hapa, ni mnyama gani ambaye yuko kwa wingi au wapo kwa wingi kuliko mwingine? Mtoto akatafakari akasema wanaokuwa wengi ni mbuzi kuliko, yani mtaani utakuta saa nyingine kuna, au katika jamii kuna mazizi ya mbuzi, hakuna mazizi ya mbwa. Pamoja na kuwa ukiangalia kwa hesabati utakuta kwamba mbwa anazaa sana, lakini huyu mbuzi anazaa, lakini anazaa kidogo kuliko mbwa, lakini pia wanachinjwa sana. Lakini katika jamii unakuta mbuzi wako wengi kuliko mbwa. Ya subhanallah, jana huyu akapata faida iliko kubwa kabisa. Faida ipi ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji? Angalia, kwa sababu mbuzi katika tabia yake ni ukarimu wa kutoa nyama. Allah akabarikia mnyama mbuzi wakawa wengi katika jamii kuliko mbwa, pamoja na kuwa mbwa haliwi, mbwa anazaa zaidi. Hii mahesabu haya ya Mwenyezi Mungu yanaenda katika swala zima la baraka. Lazima tuelewe maana ya baraka. Mtu kubarikiwa mali zako, mtu kubarikiwa maisha yako ni tofauti kabisa. Utakuta mtu ambaye alibarikiwa anafanya vitu vingi katika nusu saa kuliko yule ambaye anaishi nusu saa hiyo hiyo ambaye hajabarikiwa hafanyi lolote lile ambalo lina maana au la kumzidishia faida katika maisha yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi qudusi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: ya ibna Adam anfiq unfiq alayka, e mwanadamu toa nikupe nyingine za kutumia. Na Mtume katika hadithi nyingine, ndugu zangu Waislamu, anasema hivi: ma naqasa malun min sadaqa, mali hauwezi kukuta kabisa zinapungua ikiwa mtu wake ni mkarimu na mtoaji. Wangapi katika matajiri ndugu zangu Waislamu ambao wamebobea katika utajiri, wana utajiri wa kuogelea katika mali, wanasema wao wenyewe, wallahi tumeutafuta utajiri katika magari hatukuupata, tumeutafuta utajiri katika majengo hatukuupata, tumeutafuta utajiri katika starehe za anasa na starehe mbali, tumetafuta utajiri katika mavazi, kuvaa mabrandi mapya mapya hatukupata, lakini tumekuja kupata furaha katika kufurahisha wenzetu, katika kustiri wenzetu. Ndio maana mmoja katika hao matajiri ndugu zangu Waislamu alipoamua kubadilika na kuanza